Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Kabla tujaanza ujumbe wetu leo, na ujumbe kwanza wa kuanza nao kuhusu vitabu hivi. Secret Code unachokiona hapa kimekwisha kamilika. Ile habari ambayo ulikuwa unaisikia kuhusu Secret Code, kitabu kimekwisha kamilika, hichi hapa, na bei yake ni shilingi 100,000. Amen. Sio kitabu cha jinsi ya kupata pesa, jinsi ya kuwa tajiri. Sisi huko hatujawa matajiri, kwa watu kufundisha jinsi ya kuwa tajiri, sawa? Ila tunakufundisha jinsi ya kuona ufalme wa Mungu, kuongea na Mungu, kufika mbinguni kupitia kitabu hichi. Tanzania utakuwa wa mwisho badala ya wa kwanza. Amen. Ulipangwa wa kwanza, lakini sasa umefanywa kuwa wa mwisho ili ushuhudie yale yanayotokea kwa wenzio, uone na ujifunze na usikie kwamba umeelewa kwamba kuna mjumbe wa agano kwako, au bado hutaki kuelewa. Sikia, Tanzania, Tanzania, adhabu yote unayoiona duniani, kwenye dunia, miungu ya dunia inatoka Tanzania, ilipo sanduku la agano. Nanyi mmekuwa mkishindana na sanduku la agano. Tanzania mmekuwa mkishindana na sanduku la agano, wakati sanduku hilo la agano ndio linalotoa adhabu kwenye ulimwengu mzima. Je, likitoa adhabu hapa kwako utakuwa na hali gani? Tanzania unakwenda kupigwa kama Israeli, na ndivyo itakavyokuwa kwa Tanzania. Tanzania ndio wa mwisho, na kwa sababu kuna watu umewaruhusu kuingia ndani ya Tanzania, watu hao ndio wameongeza hasira ya Mungu. Ninaona kuna mtu, ninaona kuna watu ambao wameongeza hasira ya Mungu. Ninaona kuna watu, watu hao ninaona ni Waarabu. Ninaona Waarabu wamefunguliwa mlango kuingia kuitawala Tanzania. Ndio watu hao watakaotia hasira ya Mungu. Nimeona Mwarabu amepewa kuitawala Tanzania, amefunguliwa milango, amefunguliwa milango Mwarabu kuingia ndani ya Tanzania, kutawala Tanzania, kufanya anachokitaka. Hicho ndicho kinaenda kuongeza hasira. Hicho ndio kinaenda kuongeza hasira. Nimemuona Mwarabu amefunguliwa milango. Tanzania, Tanzania unakwenda kupigwa zamu yako itakapofika. Leo ninaongea hapa ni zamu ya Ujerumani. Bendera ya Ujerumani ndio imetolewa katika sanduku la agano. Bendera ya pili, ya kwanza Marekani, sasa Ujerumani. Tanzania ni bendera ya mwisho. Tutahesabu bendera hizi hadi tutakapofika mwisho, ndipo tutakapoona adhabu ya Mungu. Leo tuko na Ujerumani, bendera imetoka katika sanduku la agano. Adhabu yote unayoiona duniani inatoka kwenye sanduku la agano. Unapowaona mchwa, sisimizi au wale kumbikumbi wanaruka senene, wana mahali wanapotoka. Kwa adhabu unayoiona kuna mahali inapotoka. Adhabu unaona duniani kuna mahali inapotoka, na si pengine bali ni kwenye sanduku la agano aliko mjumbe wa agano. Kwa Tanzania umekuwa wa mwisho kwa sababu ya mjumbe wa agano, sio kwa sababu ya